Hapa mbele yangu yupo Mwalimu Abdul Nanji wa Chuo Kikuu cha Cornell huko Ithaca, New York. Jana Mwalimu Nanji alipata nafasi kuhudhuria mjumuiko au mkusanyiko wa watu uliokuwa wa kihistoria uliofanyika jijini Washington DC. Kulikuwa na watu weusi, viongozi, watu wa kawaida, wafanyakazi, wanafunzi, watoto kwa wazee. Watu wengi walihudhuria mkutanyiko huo ulioitwa Million More Movement. Sasa karibu Mwalimu Nanji, labda unaweza kufafanua kidogo mambo yaliyofanyika huko jijini Washington DC.
Mambo yaliyofanyika ni yalikuwa mengi. Tukitizamia kwa ujumla, kwanza kulikuwa na wakati kutoka kama kiasi saa 2:30 zilianza hotuba, kabla za hotuba zilianza sala, na baada ya sala zikawa hotuba, zikaendelea mpaka nyakati za saa 12 kama hivyo, kiasi ya saa 12 na dakika fulani fulani. Na pia kulikuwa na sehemu ambako kulikuwa na kama soko, ambalo kwenye soko huko watu walikuwa wanauza chakula, vifaa vinginewe na vitabu na kila kitu ambacho vinavyopendwa sana na watu wa Afrika wa Amerika hapa. Na katika sehemu za hotuba, wengi waliokuweko kule ni watu wanaohusika katika siasa, wana uchumi, pia wana wasanii, hata wasanii vijana pia. Na kulikuwa na pia kina mama wengi ambao walikuja kuleta siasa zao pia ili kutaka kueleza hali ya kina mama na namna ya kujikomboza. Na uzuri wake ni kwamba katika mkusanyiko huo watu waliokuweko, kama ulivyosema, kulikuwa wazee, vijana na wafanyakazi na watu wa harakati za kila aina. Lakini kitu kilichonipendesha sana mimi mwaka huu ni kuona kwamba kulikuwa na vijana wengi wengi zaidi inaonekana kuliko watu wenye umri wa kiasi ya umri wetu hivi. Na hii ndio imenipa moyo kuonesha kwamba vijana wetu wako katika siasa, wako katika hali ya kutaka kuleta mabadiliko katika jamii zetu, hasa haya makandamizo tuliokuwa nayo hapa ya kiuchumi na ya kisiasa, na pia kwa mambo ya jinsia pia. Hayo yote ndio yalikuwa yanaandaliwa. Na wengi wao hasa vijana ni walikuwa kutoka katika vyuo, wengine wametoka katika shule za upili. Hata kulikuwa na sehemu moja nikakuta familia, manake kulikuwa na bibi wa mabibi ambaye alikuwa na kiasi cha umri wa kama yuko katika milango ya 90, na akawa pale na hivyo vilembwe vyake vidogo vidogo vinaruka ruka vinacheza cheza. Hiyo bwana ndio ilinipa moyo kabisa, na ningesamahani sina picha yake, lakini ningekuwa na picha ningekupatia ukaionyesha. Na uzuri wake pia kumetokea kwamba kuna nia fulani hii, kama unavyosema, hii movement ni itakuwa kama sasa baada ya kutoka huko watu wamejiandikisha na kusha kujiandikisha, kutakuwa na vyama, chama kimoja kikubwa cha movement, lakini hivyo vyama vitakuwa katika jamii zote za jamaa wa Kiafrika wa Amerika ili kuanza kuandalia haya mapigano na mambo ya kuondoa ukandamizi tuliokuwa nayo. Haya bwana, asante, na tutaeleza kwa upande mwinginewe baadaye kwa urefu zaidi kupitia kila sehemu nilizogusia sasa hivi.
Asante sana Mwalimu Nanji, lakini kabla hatujamaliza kikamilifu, naomba kukuuliza majina ya baadhi ya watu waliotoa hotuba zao yalikuwa nani?
Oh, majina ni kwamba kulikuwa na Farrakhan, yeye ndio alikuwa anayeongoza huu mkutano. Alafu kulikuwa na Maulana Karenga, Profesa Maulana Karenga, kulikuwa na Profesa Lynn Jeffries, kulikuwa na Profesa Doc Ben, kulikuwa na Jesse Jackson, kulikuwa na Erykah Badu, kulikuwa na Russell Simmons, kulikuwa na tena nani mwinginewe, Ron Walters, na pia kulikuwa na Ron Daniels. Na ratiba ni refu kabisa bwana, refu refu, kwa sababu hiyo hotuba zilianza kama nilivyosema kutoka saa 2:30 zikaendelea mpaka saa 12 jioni.
Asante sana.
Haya bwana, asante.